Asante sana Mheshimiwa Hapondi. Kwanza karibisha rais kwa makofi upande hii. Nataka mkaribishe rais kwa shangwe na nderemo na vigelegele. Basi nachukua nafasi hii Mheshimiwa Rais kukaribisha wewe hapa kama Commander in Chief of the Defense Forces na ndugu zetu wale ambao wameandamana nao Musalia na Spika Weta. Sisi watu ya mkoa huu kuanzia Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, Busia na Bungoma tumeamua kusimama na wewe. Hiyo ndio resolution yetu, na hatutarudi nyuma. Ukirudi Nairobi ama ukiwa wapi mahali popote huko, hata ng'ambo, jua Western Region iko na wewe, na ulifanya vizuri Mheshimiwa Rais kwa kuleta Raila Prime Minister, kuunganisha na hii serikali yako, the broad-based government ambayo ulileta, Your Excellency, imetoa mambo ya mlumbano na nchi yetu ya Kenya imetulia. Kwa hivyo Rais, tunakupongeza kwa hayo. Tumeongea wabunge wote ya Western Region, we are 53 in number, na tutaenda na wewe juu na chini, tutahakikisha kulinda nchi hii yetu kwa wale ambaye maybe walikuwa uongozini na hawakutosheka. Mimi naungana na Tano Wanyama, Mheshimiwa chairman wa UDA, kusema ya kwamba former president kuambia vijana wetu warudi kwa street kupigana na serikali, hiyo ni makosa na ni heshima kubwa kwake yule ambaye alikuwa rais wa nchi hii, na hiyo ni wivu, kwa vile wakati yake watu wa Kenya hawakufanya hivyo. Kwa nini ati wewe wananchi wachochewe kuharibu serikali? Na nchi hii wakati itapata shida, hata yeye, hata kama ako na mali nyingi, yeye pia atakuwamo ndani hapa hapa, si ati atahepa. Hapana, unless ahepe mapema kabla maneno ya kuwa mbaya. Na tukimuona hatutaruhusu aende, lazima apaki yeye pia asikie hiyo maumivu ambaye anachochea vijana kufanya. Na naambia vijana wetu, msijaribu Wakenya wote vijana kufata maneno ambaye rais sio pesa kidogo. Na kwa hivyo sisi tutaendelea kusema na kuteta na kuongea kwamba umefanya vizuri Mheshimiwa Rais kuleta Mheshimiwa Mudavadi na chama yake na kuleta Raila na wengine wafate hiyo, ili nchi hii iwe na utulivu na iwache mambo ya ukabila. Mimi kama chairman ya hapa ya Western Region, mambo ya ukabila tumerekebisha, imeenda chini. Msabo kama Mheshimiwa Apondi wako uhuru, kama ni Mkalenjin ama Mkikuyu ama Mkisii, yoyote ambaye Mkikuyu ambaye hapa hapa kwetu Western Region, lazima yeye ajue yeye ni mali yetu, na lazima tuchunge yeye kama mali yetu, bila ukabila, bila kusema mambo mengi. Umechapa kazi rais, imeonekana ulipigana na dola from 162 imeenda chini mpaka 28, 120, 128. Hiyo ni kitu kubwa sana ambaye inarudisha chini mambo ya bei kupanda ya vitu, mambo ya mbolea inaonekana. Unajua mahindi sasa hapa inauzwa bei ya chini, watu hawafai vifuria kwa kichwa vile walikuwa wanafaa, sasa wanakula wanashiba sawa sawa. Na nchi ambayo iko na njaa, Your Excellency, inakuwa ni nchi ambayo ni mbaya. Sasa uendelee namna hiyo na usiogope, sisi tuko na wewe, kanisa iko na wewe. Wamesema na wameomba, enda na maombi na uende na sisi kama wabunge. Wabunge ya Western, simama na rais, na hatutataka kuona mbunge mmoja kutoka Rift Valley Aende kinyume na wale wakora. Hapana, hataki kuona mjumbe hapa ya Western Region ati anaungana na wale wakora. Hapana, tumewachia hawa wanatembea peke yake. Sisi hatumo kwa hiyo, na tutaendelea namna hiyo. Asante sana Mheshimiwa Rais, sitaongea mambo mengi kwa ajili ya masaa, najua pia ni kali, wananchi wanasikia kuchomeka najua. Na tunakaribisha we tena Rais, kila mara nimeambia we juzi tukiwa kwa matanga ya mama ya spika kwamba tembelea vile unatembea hivi Western, Nyanza, we Coast, Ukambani, namna hiyo, alafu Turkana, tuko sawa sawa, na tutakurudisha pia, tutakurudisha miaka 5 tutakupea tena.